Ulikuwa mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka, Simba dhidi ya Tanzania Prisons, na hichi ndio kikosi ambacho kiliweza kuanza dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Manula kama kawaida, golikipa golini, Kapombe, Huseni, Onyango, Henock Kanouté, Chama, Mzamiru, Bocco, Ntibazonkiza ambaye ni ingizo jipya hili pamoja na Sako. Hicho ndio kikosi ambacho kimeweza kuanza, lakini Enoki yeye aliweza kutolewa kipindi cha kwanza baada ya kufanyiwa mazambi na mchezaji wa Tanzania Prisons na kupelekea kutolewa nje ya uwanja, na hata hivyo mchezaji huyo aliweza kupewa kadi nyekundu, kwa hivyo na kufanya wacheze pungufu katika uwanjani. Na hata hivyo mechi hiyo kipindi cha kwanza kilikuwa goli 1-1, goli la Simba likifungwa na John Bocco, na hicho ndio kikosi ambacho kimeweza kuanza. Lakini kipindi cha pili kilianza tofauti kidogo, kwani Simba aliongeza mashambulizi makali na kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata goli la pili kupitia kwa John Bocco ambaye alifunga goli la kwanza. Lakini pia baada ya hapo tukaona mvua ya magoli sasa ikiwanyeshea Tanzania Prisons ambao wao wameahidiwa shilingi milioni 30 na mdhamini Silent Ocean ambao wao walisema kwamba yeye akishinda mchezo huu anapata milioni 30. Kwa hivyo walicheza kwa kasi kubwa, walijitahidi, lakini bado waliweza kukutana na kiama, kwani mchezo huo waliweza kufunga magoli mengine pia. Saido Ntibazonkiza yeye alifunga goli la tatu na kufanya jumla magoli 3-1 katika kipindi hicho cha pili, lakini baadaye tukaona pia mvua za magoli zikiendelea kuonyeshea Tanzania Prisons, magoli akifungwa na Saido Ntibazonkiza ambaye akifunga magoli matatu kwa maana kwamba hat-trick, lakini pia magoli akifungwa matatu tena mengine kutoka kwa John Raphael Bocco akifanya magoli hayo sita, lakini goli la mwisho likifungwa na Shomari Kapombe Shomi Zewei ambaye yeye akidumbukiza mpira wavuni na kufanya jumla magoli 7-1. Mchezo huo umeisha kwa magoli 7-1 katika dimba Benjamin Mkapa, na sasa Simba inaendelea kujiweka katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi hiyo nyuma ya vinara Dar es Salaam Afrika akiwa na pointi kadhaa ambazo zinawafanya wakaongoza ligi kwa pointi 5. Kwa sasa tuna cha ziada, bye bye.